Maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu kitaifa yamefanyika leo jijini Dodoma, ambapo Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Mheshimiwa George Mkuchika amewasihi watumishi wa umma kutimiza wajibu wao kwa kufuata maadili ya kazi kwa uwazi na kupambana na vitendo vya rushwa.
Ningependa kutumia fursa hii kuwaagiza viongozi wote katika utumishi wa umma kusimamia sheria, kanuni, taratibu na miongozo ya utumishi ili kutekeleza azma ya serikali ya kuboresha utumishi wa umma ili wananchi waweze kupatiwa huduma bora na bila usumbufu wa aina yoyote. Aidha, ningependa kuwaagiza watumishi wa umma wote kutekeleza majukumu yenu kwa kuzingatia maadili na weledi wa taaluma zao wakiongozwa na sheria, kanuni, taratibu na miongozo iliyopo sasa na itakayotolewa siku zijazo. Ni imani yangu kubwa kwamba kila mshiriki ataitumia fursa hii kuchota ujuzi na maarifa kutoka kwao viongozi hawa. Ni imani yangu pia kwamba haya mtakayo yapata leo kutokana na mada mbalimbali hizi yatawachochea kuleta mabadiliko katika sehemu zetu za kazi na kuacha kufanya kazi kwa mazoea. Kwa hiyo katika kipindi cha miaka 4 tumeshuhudia mabadiliko makubwa katika utumishi wa umma. Kiwango cha uadilifu katika utumishi wa umma kimeongezeka kwa kiasi kikubwa. Hivyo ninapenda kutumia nafasi hii kuwapongeza sana watumishi wote wa umma wa Tanzania ambao wameitikia wito wa serikali, wito wa rais wetu wa kuzingatia maadili katika utumishi wa umma. Wananchi wameonyesha kufurahishwa sana na juhudi na msimamo wa Mheshimiwa Rais wetu pamoja na serikali yake katika kusimamia maadili katika utumishi wa umma. Umakini na uharaka wa serikali katika kuchukua hatua dhidi ya watumishi wasiozingatia maadili sio tu umeongeza ufanisi kazini, bali pia umeongeza imani ya wananchi kwa serikali yao.
Kando na hayo, Waziri Mkuchika amewataka watumishi wa umma kufanya kazi kwa ushirikiano ili kuleta utendaji wenye tija kwa taifa.